J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info, ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa ni kuelekea tarehe 8 March 2025 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ambapo dabi ya Kariakoo itapigwa pale, Yanga Afrika akiwa mwenyeji dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kitu ambacho kinanogesha dabi hii tayari ni waamuzi ambao wamepangwa kwenda kuamua dabi hii, ikiwa mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga ambaye amekuwa ni refa ambaye amechezesha vizuri sana katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, pia hata michezo ya kimataifa. Kwa hiyo huyo ndiye atakuwa mwamuzi wa kati kutokea pale mkoani Manyara. Lakini wengi wameanza kudoubt kwamba Arajiga amekuwa akichezesha dabi, bahati inakuwa kwa upande wa Yanga Afrika kutokana na baadhi ya dabi ambazo kama nne hivi za mwisho amechezesha, Yanga Afrika amepata matokeo mazuri katika dabi tatu. Kwanza wanakumbuka ile tarehe 20 mwezi wa 4 2024, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans akiibuka na goli 2-1 dhidi ya Simba Sports Club. Lakini ile dabi ya Ligi Kuu ya tarehe 5 mwezi wa 11 2023, ambapo Simba anakumbuka kuchezea kichapo cha goli 5-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini nusu fainali ya FA ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 5 2022, ambapo Yanga Afrika walishinda goli 1-0 dhidi ya Simba. Lakini pia tunakumbuka ilikuwa ni fainali ya FA msimu wa mwaka 2021, ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 7, ambapo hapa sasa Simba ndio walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Young Africans. Sasa tarehe 8 mwezi wa 3 2025 tunaenda kushuhudia mchezo mwingine, Ahmed Arajiga akiwa yupo katikati ya dimba la Benjamin William Mkapa. Tukiachana na mambo hayo, wachambuzi wameanza kuelezea vile ambavyo wachezaji ambao wanaonekana ni hatari kwenda kuiamua dabi ya Kariakoo. Kwa upande wa Hans Rafael, yeye ameposti kuhusu Pacome Zouzoua, wenyewe akimuita Pacome Zizu. Pacome amekuwa ni mchezaji hatari sana katika dabi, lakini pia amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya Young Africans, tukiondoa wachezaji wengine kama akina Stephane Aziz Ki, wakina Khalid Aucho, golikipa Djigui Diarra na Maxi Mpia Nzengeli ambaye amekuwa akiwapa Young Africans matokeo mara kwa mara, lakini Pacome amekuwa na uhatari wake. Sasa Hans Rafael ametoa angalizo kuhusu huyu kiumbe Pacome Zouzoua kupitia andiko lake hili akisema kwamba Simba watengeneze assignment nzuri, mpango kazi mzuri kwa ajili ya kwenda kumzuia Pacome Zizu, kwa sababu anaweza akaikosesha furaha Simba ya kule Msimbazi. Andiko lake linasema hivi: kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Hans Rafael anasema ni kwamba ukweli ni kwamba tarehe 8 kuna mechi ya Simba na Yanga, halafu kuna mechi ya Pacome na Simba. This dude was born to play football. Kibongobongo huyu ni complete player, ana uwezo wa kuficha mali, ana uwezo wa kukokota mali kwenye msitu, yani ball manipulator. Anaweza kucreate nafasi kwa washambuliaji, pia anaweza kufunga mwenyewe. Wewe kama ni Fadlu lazima ufanye vyote katika mambo mawili haya yafuatayo. Kwanza, kuandaa timu nzuri ya kupambana na Yanga. Pili, kuandaa mpango mkakati wa kumzuia Pacome Zizu. Hapo Fadlu akisahau kimoja wapo, siku itakuwa chungu kwake. Hans Rafael akimaliza hivyo akisema kwamba Pacome kuna mambo mawili ya kuweza kuyaandaa kwake. Kwanza, kuandaa timu nzuri ya kupambana na Yanga. Pili, kuandaa mpango kazi au mpango mkakati wa kumzuia Pacome Zizu. Hiko ndio kitu ambacho anakiposti Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram siku hii ya leo kuelekea dabi ya Kariakoo ambapo itapigwa pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 2025 saa 10 kamili za jioni kwa saa za Tanzania, Afrika Mashariki, uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa NBC Premier League msimu wa mwaka 2024-2025. Endelea kuwa nasi, follow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwa taarifa nyingi sana kuelekea dabi ya Kariakoo. Chambuzi mbalimbali zinasemaje kuelekea mchezo huo ambao ni dabi ya Afrika, dabi ya Tanzania, dabi ya Afrika Mashariki. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.